Hii ndiyo tabia ya ajabu sana ya pepo. Pepo ana tabia ya ajabu, na hiki ndicho ambacho nataka leo nifundishe. Pepo humiliki mtu, na anapomiliki mtu, kwa sababu pepo ni roho, pepo ni kama upepo, ni kama hewa, huwa inaingia ndani ya mtu. Ni kama hivi mimi na wewe tunavyovuta pumzi, oksijeni hii na carbon tunavyoibadilisha. Sasa pepo na yeye huwa anamwingia mtu. Sasa anapomwingia humo ndani, huwa anamfanya awe na tabia fulani. Msiamini kila roho, bali zijaribuni kama zinatokana na nani? Na Mungu. Sasa unajua, anapotufundisha haya, anatufundisha habari za tabia ya pepo. Pepo wapendwa, hizi roho za shetani zina tabia hiyo. Yakobo alipokuwa anaelezea hayo, yeye alikuwa anafundisha ili uweze kutambua huyu ni pepo. Ni kwa mfumo huo, kwenye mdomo mmoja yanatoka maneno ya aina hizi mbili, si ndio wapendwa? Kinywa ni kimoja, kina uwezo wa tena. Ukisoma Yakobo ameeleza, amezungumza hapo mbele, amesema hivi, kwa kinywa kimoja hicho hicho twamsifu Mungu, lakini ikigeuka tena inalaani watu. Mdomo ni huo mmoja. Sasa si Yakobo ameeleza? Paulo anaeleza kwamba wala sio ajabu shetani mwenyewe kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Halafu anamalizia na watumishi wake wapo ambao kwa mfano wa baba yao pia wanaweza kabisa wakajigeuza kuwa watumishi wa Kristo, lakini ndani yao sio Kristo. Unawapambanua kwa tabia mbili tofauti kwenye kinywa chao. Utapambanua kwamba huyu sio mtumishi wa kweli wa Kristo, isipokuwa huyu roho iliyomo ndani yake ni roho ya shetani. Yaani ukishaona mwenye mdomo wa namna hiyo, hiyo ndio tabia ya pepo iko ndani yake. Sasa unajua tunaikwepa roho ya Mungu. Unajua Roho Mtakatifu, soma Biblia inamwelezea Roho Mtakatifu akimwingia mtu huwa anamweka kwenye tabia moja tu. Yaani ni hivi, geuza ugeuzavyo, yule mtu hawezi kuacha utakatifu wake. Mwenye Roho Takatifu hageuziki kwa hali yoyote. Yaani huu ndio ukweli. Yesu unajua aliongea akasema, unajua ni ngumu sana kupambanua, lakini niwasaidie, mtatambua kwa matunda yao. Eti tu kwa huduma zetu hizi, eti inazaliwa kelele, kuna dharau, kuna namna za ajabu. Wapendwa, eti tu kamtu kamewekwa, mimi ni askofu, sasa nyinyi kaeni chini. Na kweli kanakanyaga vichwa vya watu. Eti mimi ni mwimbaji, sasa nimejulikana mpaka mbali, yaani mpaka inatokea shida. Wapendwa, mimi hakuna kitu kinachonisumbua kama eti wenye karama, wenye huduma. Leo unaweza ukashangaa wanagombana, wanasumbuana. Leo mpaka fujo na hovyo tu inazaliwa kwenye huduma za Kristo. Jifunzeni kwa mwili wa binadamu, viungo hivi havigombanagi. Sasa hii ni alama. Kama huyu ni mwimbaji, kama huyu ni mchungaji, kama huyu ni nabii, kama huyu eti ni mtume, sijui mwenye huduma gani, lakini tukagundua ndani yake kuna kitu kinyume na Kristo, huyo ni pepo. Biblia inaeleza pepo ndio wenye tabia za aina mbili tofauti. Pepo ndiye ana Shangaza kwa sababu humtumia mtu mmoja kwa tabia za aina hizi, kwa Kristo na kwa shetani.